Barabara kabisa mtazamaji, asante kwa kuichagua KTN. Tunaanza taarifa na gubaya, taarifa za kusikitisha mtazamaji. Kamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Thomas Letangule ametishia kuishtaki polisi ama kuishtaki hospitali moja ya uzazi hapa jijini Nairobi kwa kifo cha mkewe. Esther Letangule alifariki hapo jana katika hospitali ya Family Health iliyoko katika mtaa wa Nairobi West hapa jijini katika hali ya kutatanisha, hasa baada ya kujipeleka hospitalini mapema hapo jana kwa ushauri wa daktari. Juhudi zetu za kuzungumza na wasimamizi wa hospitali hiyo ziliambulia patupu mtazamaji, na hata wakati tunapokwenda hewani wameamua kupiga kimya kuhusiana na kifo cha Esther Letangule ambaye alikuwa mjamzito wa miezi 8.
Ni kisa kinachohadithiwa kufanyika hapo jana katika hospitali hii ya Family Health inayoshughulikia kina mama wajawazito. Kulingana na Thomas Letangule, mume wa marehemu Esther, mke wake alifika hapa kumwona daktari kama ada kwa mwanamke yeyote aliye mjamzito.
She was driving. She drove here with a 34-week pregnancy. She checked in here because she had a high blood pressure.
Alijileta mwenyewe hospitalini, lakini kilichojiri baadaye hamna anayefahamu ila yeye na madaktari waliomhudumia. Mwendo wa saa 10 jioni, hii ikiwa masaa 8 baada ya Esther kufika hapa, mumewe alipigiwa simu kuwa mkewe alikuwa katika hali mbaya.
Hospital never contacted me the whole day. No relative was contacted until when they called me at about 4 to tell me to rush here. I arrived here at around 5:30, only to find that she has already passed on.
Kufika Esther alikuwa amefariki, lakini mtoto alikuwa amejifungua. Anadai kuwa hawajapata majibu sahihi ni vipi alifariki,
Here is a case where a patient died in hospital and you don't want to give information.
na majibu aliyoelezewa na hospitali ni kuwa mkewe alikuwa na presha, ndipo ikabidi kutoa maji ya uchungu wa uzazi ili kujifungua, lakini hali yake ikadorora. Majibu ambayo yanatiliwa shaka hasa ikizingatiwa kimatibabu. Kulingana na madaktari wa uzazi tuliopata kuzungumza nao, mjamzito hafai kujifungua kwa njia ya kawaida wakati presha yake iko juu. Kizungumkuti kingine ni kwamba hospitali haikuarifu familia ya Esther aliye na umri wa miaka 37 kabla ya kuchukua hatua za dharura kama inavyotakikana. Jambo la kushangaza kwani marehemu si mgeni katika hospitali hii.
Mtoto wake wa kwanza alipata hapa vizuri, na hata ndio maana yake alikuja hapa akiamini kwamba itaenda vizuri. Yeah. But unajua wakati pia unabadilika, maybe kuna mabadiliko ya management.
Licha ya juhudi zetu, hospitali ilidinda kuzungumza nasi
Siharibu kamera yangu. Unataka nikuachie, ndakuachia. Nakupea kamera, shika vizuri.
kuhusiana na kisa hiki mapema, na hata muuguzi huyu alitishia kumnyang'anya kamera mpiga picha wetu. Maafisa wa polisi tayari wameanzisha uchunguzi. Mapema leo wawakilishi wa hospitali hii walifika kituoni kuandikisha taarifa.
Our PMO has not been done, but preliminary we have talked to the clinic officer who attended to her yesterday. He has given us a report on what transpired. So we are waiting for the doctor's report as well as the PMO, the conduction of the body of the deceased, just to know what step to take next, whether it was a natural cause of death or whether somebody is to blame.
Sasa familia Letangule anasubiri majibu ya upasuaji wa mwili kabla ya kufika mahakamani. Licha ya dhiki hiyo, ni baba mzazi sasa ana jukumu la kumlea mtoto mchanga aliyeachwa na wana wengine wawili ambao hawajafahamu fika kilichompata mama yao. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.